Hayo ni maoni ya baadhi ya wasemaji wakuu wa mdahalo uliofanyika Dar es Salaam kuhusu mivutano ya makundi katika mchakato wa katiba mpya, akiwemo Jenerali Ulimwengu ambaye katika maoni yake amewataka wananchi wakubali kuwa wana udhaifu, wawe tayari kuuondoa kwa mazungumzo na kwamba mambo yote lazima yazungumzwe katika mchakato wa katiba.
Ni uwiano gani kati ya wakulima na wachungaji ambao wanatuletea hali ambayo nadhani tunakokwenda huko inaweza kuwa ni chanzo cha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Haki ya elimu bora, si bora elimu, haki ya afya, maji kwa wingi unaotakikana na kwa ubora unaowezekana. Nini tufanye kuzuia hali ya ukosefu wa uadilifu kiasi kwamba kila kiongozi amekuwa ni mwizi, ni mjasiriamali feki?
Kwa upande wake, Profesa Patrice Lumumba kutoka nchini Kenya amesisitiza kuwa Watanzania lazima wapate katiba mpya inayotokana na mawazo ya wananchi kama ilivyo kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki, na kuongeza kuwa kazi ya bunge maalum la katiba ni kuboresha katika lugha ya kisheria mapendekezo ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba.
Wazalendo wengi wanakubali ya kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya. Hiyo kwa mtazamo wangu ni ukweli usiopingika. Mnahitaji katiba mpya ambayo itakidhi matakwa ya Watanzania katika karne ya 21. Mnahitaji katiba ambayo itaikidhi taifa la Tanzania katika muungano wa Afrika Mashariki. Mataifa yote katika Afrika Mashariki tayari yana katiba mpya. Wanyarwanda wamepigana hatimaye wakakubali ya kwamba tunahitaji katiba mpya. Warundi wamepigana hatimaye wakakubali ya kwamba tunahitaji katiba mpya. Waganda wakapigana wakakubali tunahitaji katiba mpya. Wakenya wakapigana hatimaye wakakubali ya kwamba wanahitaji katiba mpya. Tanzania ina nafasi ya pekee na kihistoria kujipatia katiba mpya bila vita.
Kwa upande wake, mjumbe wa bunge maalum la katiba Mheshimiwa David Kafulila ameshauri mchakato wa katiba mpya usitishwe kwanza, lakini baadhi ya mambo yafanyiwe mabadiliko ikiwemo sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi kabla ya kuingia uchaguzi mkuu ujao, na baadaye zoezi la kuandika katiba mpya lianze upya ili lipate muda wa kutosha. Kutoka katika mdahalo huu maalum kabisa unaojadili mchakato na mwenendo mzima wa bunge maalum la katiba, mimi ni Ufosaro wa ITV.